Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tunapenda kuchukua fursa hii na muda huu mchache kidogo kuelezana kuhusiana na masala mazima yaliyobakia yaliyoambatana na nguzo ya sa'i ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo za hija. Darasa hii kidogo palipatikana hitilafu kidogo ya sauti, kwa hiyo haikukamilika na katika ile sura ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kwa inshallah tumependelea kwamba darasa hii tuirejee kidogo, tuielezee japokuwa kwa ufupi, ili kwamba watu angalau wapate ule mwangaza na kuona namna gani kwamba ukamilifu wa hii ibada ya sa'i unakuwa. Tulieleza nini maana sa'i, tukasema as-sa'i maana yake ni ile mizunguko saba ambayo anaifanya alhaj baina Safa wal Marwa, baina Safa na Marwa, na hiyo imethibiti ndani ya kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Pia as-sa'yu imethibiti kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema ya ayuha nnas is'au, enyi watu fanyeni sa'i, fa inna sa'ya qad kutiba alaykum, hakika ya sa'i mmefaradhishwa kwenu. Yani kwamba sa'i ni wajibu na ni faradhi miongoni mwa fardhi za hija. Tukazungumza vile vile na sharti za sa'i, tukaelezea kwanza unatakiwa uanze kwa zile hesabu za witri upande wa Safa ambayo itakuwa ni ile mzunguko wa kwanza, wa tatu na watano, lakini pamoja na wa saba. Wa an yabda fi kulli shaf'in bil marwa, ama katika zile idadi ambazo zinahesabika, yani mzunguko wa pili, wa nne na wa sita, uanze katika eneo la Marwa. Na vile vile katika sharti tukaeleza an yakuna sab'an, iwe ni mizunguko saba. Fadhihabuhu marra wa auduhu ukhra, sawa, kule kwenda inakuwa ni mzunguko mmoja na akirejea unakuwa ni wa pili. Sharti zake vile vile tumesema lazima iwe ni baada ya tawafu iliyokuwa sahihi. Vile vile katika sharti zake usije ikawa ukabadilisha nia ya ile sa'i, kama vile tukatoa mfano, ikawa unakwenda sa'i halafu ukatia nia ya kumkimbilia mtu au kumfukuza mwizi, hii inakuwa sa'i haikukamilika. Vile vile katika sharti zake usije ukafanya sa'i nje ya eneo lile ambalo lililoainishwa. Halafu tukaelezea wakati wa sa'i. Wakati wa sa'i ni upi? An yakuna ba'da tawafin sahihin. Tumesema sa'i unaweza ukaifanya baada ya tawafu iliyokuwa sahihi, yani tawafu iliyokamilika. Tayib, na wakati wako unaendelea kubaki madal haya, kwa kadri ya uhai utakavyobakia. Ikiwa hujafanya sa'i, basi unatakiwa utekeleze ibada hiyo ya sa'i. Sunna zake tukasema kwamba kwanza kwa mwanamke, mwanamme anatakiwa lazima kipande kile kilima kwa ukamilifu wake, an yartaqiya, apande kile kilima kwa ukamilifu wake kiasi ambacho mpaka anyooke kwa mwanamme. Kwa maana vilima vyote vile unatakiwa uvipande kwa ukamilifu wake. Sunna ya pili ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta adhkari tofauti ambazo hizi insha Allah tutazipangia siku yake maalum, tutakuja kueleza dhikri na eneo lake, kila dhikri na eneo lake. Kwa hiyo sunna vile vile kuleta adhkar, usitembee tu kimya kimya bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile unatakiwa utembee kwa upole, sawa, katika wakati wako wote unapofanya ile sa'i, utembee kwa upole wakati wako wote unapofanya sa'i. Lakini vile vile akasema na harwala, ni sunna vile vile kufanya harwala. Harwala maana yake ni kutembea kwa nguvu kidogo au kukazana, sawa, kila unapofika katika lile eneo ambalo lina alama ya kijani. Hii ni sunna kwa mwanamme tu na sio kwa mwanamke. Sunna hii ni kwa mwanamme na sio kwa mwanamke. Lakini katika sunna vile vile almuwalatu baina marati as-sa'i, kufuatanisha. Hii inakusudiwa kwamba ikiwa utazunguka mfano mizunguko mitatu na ikawa umechoka, upo uwezekano wa kupumzika, halafu tena ndio ukaja ukakamilisha. Sio lazima ujilazimishe hali ya kuwa wewe afya yako kidogo haiko sawa, lazima ukajikalifisha ukamilishe mizunguko yote saba kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni sunna muwala, sunna kufuatanisha, lakini sio lazima.
An yakuna ala taharatin min alhadathi wan najisi, ni vile vile na vile vile ni sunna unapofanya sa'i uwe uko tahir wa kiwiliwili na vile vile najasa, sawa, yani uwe una udhu wako na vile vile uwe hujabeba najisi aina yoyote. Hii ni sunna. Hii ina maana kwamba ikitokezea unafanya sa'i ukatokwa na udhu, sa'i yako haijabatilika, una uwezo wa kuikamilisha pasi na kuwa na udhu. Katika sunna vile vile almuwalatu bainahu wa baina tawafi, sawa, wa rakaataihi walistislam au walistilam. Vile vile anasema ni katika sunna ni kufuatanisha baina ya hiyo sa'i na tawaf, yani ukimaliza tawaf unakwenda kufanya sa'i, na vile vile ufuatanizi na baina ya zile rakaa mbili za tawaf. Kwa hiyo unafanya tawaf, unasali rakaa mbili, halafu unakwenda kufanya sa'i, unafanya istilami alhajari, unafanya tawaf, unasali rakaa mbili, halafu unakwenda kufanya sa'i. Vitu hivi ni sunna kufuatana. Vile vile katika sunan al-ityanu bil ad'iyati alwarida athnaahu, kuleta zile dua, hizo dua ambazo zilikuwa zimesuniwa wakati unafanya zoezi hili la kufanya sa'i. Katika sunna vile vile al-ittiba kama taqaddam. Ittiba tumesema ni kule kuvaa ile shuka yako kwa kuitia katika kwapa ya kulia na zile ncha mbili ukaja ukazining'iniza sehemu ya juu ya bega la kushoto, hiyo ndio al-ittiba. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa maelezo mafupi kabisa yanahusiana na sa'i. Haya yalikuwa ni maelezo mafupi yanayohusiana na sa'i. Halafu tukaizungumza vile vile nguzo ya tano ambayo ni alhalqu au at-taksir, kunyoa au kupunguza. Tukaeleza kwamba alqadru alwajibu fihi, kiwango cha wajibu tumekieleza ni kuondoa nywele tatu kwa njia yoyote ile, hata kwa kung'oa. Ukishakuondoa nywele tatu, basi tayari wewe utakuwa ule wajibu umeshautekeleza, na kisheria utahesabika kwamba wewe tayari umeshanyoa. Na wakati wake wa kunyoa unaingia kuanzia nusu ya usiku wa kuamkia siku ya Idi, yani mwezi 10, kuamkia mwezi 10 ile ndio inakuwa unaanza kuingia wakati wake, na wakati wake hautoki madal haya, umri utakavyobakia. Sunna zake za kunyoa, kwanza unatakiwa ucheleweshe kunyoa mpaka baada ya kurembea Jamratul Aqaba, sawa, na vile vile baada ya kuchinja, sawa, ambao vitu hivi vinakuwa ni ile siku ya yaumun nahri, yani siku ya mwezi 10. Hiyo ni katika sunna. Lakini sunna vile vile kuanza kunyoa upande wako wa kulia na uelekee kibla. Sunna nyingine kunyoa nywele zote kwa mwanamme, kunyoa nywele zote kwa mwanamme na kupunguza kwa mwanamke. Lakini ni sunna kwake yeye vile vile anapopunguza iwe amechukua sehemu ya kichwa kizima, amechukua sehemu ya kichwa kizima. Anasema ikiwa mfano utakuwa umefanya umra kwanza, sawa, umefanya umra kwanza alafu ndio ukaja ukafanya ibada ya hija, kwa mwanamme vile vile itakuwa ni sunna kwake ni kupunguza tu kidogo, ili kwamba atapokuja kufanya ibada ya hija aje tena ndo anyoe kikamilifu. Madamu itakuwa bado ana ibada ya hija hajaikamilisha, kwa hiyo ni sunna kwake yeye vile vile apunguze tu kidogo, halafu tena baadaye ndio aje kunyoa kwa ukamilifu wakati atakapofanya ibada ya hija. Lakini katika sunan vile vile addua fi bidayati alhalqi wa nihayatihi, yani kuanza dua au kuomba dua wakati unapoanza kunyoa na unapomalizia kunyoa. Kwa hiyo anasema unapoanza kunyoa unatakiwa ulete dua hii hapa, useme maneno haya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma hadhihi nasiyati biyadika, ewe Mola nywele zangu hizi, au makusudi yake vile vile yani dhatuka au dhati, hii ni dhati yangu vile vile, sawa. Hadhihi nasiyati biyadika, yani hii ni dhati yangu katika umiliki wa mikono yako. Faj'al li bikulli sha'ratin nura ila yaumil qiyama, nijalie basi kwa kila unywele mmoja ambao ninaukata unipatie nuru ambayo itakuwa inaangaza mpaka siku ya Kiyama. Waghfir li dhunubi, na unisamehe madhambi yangu. Na unapomaliza unatakiwa usome dua hii, Allahumma atini bikulli sha'ratin hasana, Mola nipatie kwa kila unywele mmoja unipatie jema, yani unipatie thawabu. Wamhu anni sayyi'a, na unifutie dhambi. Waghfir li biha warfa' li biha daraja, na uninyanyue daraja za pepo. Waghfir li walilmuhalliqina walmuqassirina walijamii almuslimin, unisamehe mimi Pamoja na wale wenye kunyoa na wenye kupunguza, pamoja na Waislamu wote kiujumla. Hiyo ni katika sunan. Vile vile katika sunna tumesema, na wala usimsharatishe yule ambaye anayekunyoa juu ya ujira wake. Kwa hiyo akikwambia nataka unipe riali 20, umpe, ndio sunna. La kama itakuwa hali hairuhusu ya kifedha, unaweza ukafanya hiyo negotiation ukapatana, lakini ni aula na inapendeza zaidi ujira utakaotakiwa ulipe kwa sababu ya kunyoa uwe ndio huo huo, usipatane. Katika sunna ni vile vile tumesema kwamba dafnu sha'ri fi mahalli ghairu matruqin, yani kuzifukia au kuzizika zile nywele katika eneo ambalo watu hawatakuwa wakipita wakipituka. Na sunna vile vile imraru Musa liman la sha'ra lah, kupitisha angalau wembe kwa yule mtu ambaye atakayekuwa hana nywele. Kwa hiyo hizo ni katika sunan za kunyoa au kupunguza kwa ufupi kabisa. Na nguzo ya mwisho ambayo tumemaliza kuizungumza katika darasa yetu iliyopita, atartibu baina mu'dhamil arkan, yani kuzipangilia zile nguzo ambazo zinapaswa kuzipangilia, sawa, yani kuzifanya kwa pamoja. Mfano akasema fayajibu taqdimu niyati lihrami ala aljamii, yani huwezi kufanya tawaf, huwezi kufanya sa'i, huwezi kufanya halqi, huwezi kufanya rami aljamara kama itakuwa kwanza hukutia nia ya kutekeleza ibada ya hija au umra. Kwa lazima kwanza ianze nia, halafu tena na nguzo nyingine zifuatie. Kwa hiyo ya kwanza, lakini ya pili, wayajibu taqdimu alwuqufi ala tawafi rukni, yani alifadha, na ni wajibu vile vile kuitanguliza kwanza, kutanguliza kwanza alwuqufu bi Arafa. Yani huwezi kufanya tawafi arrukn, tawafi alifadha, tawafi ya lazima kabla ya kisimamo. Kwanza lazima kitangulie kisimamo cha Arafa, halafu tena baada yake ndio uweze kutekeleza tawafu rukni, tawafu ya lazima. Lakini kipengele cha tatu vile vile, wayajibu taqdimu tawafi rukni ala sa'i, ni lazima kwanza utangulize tawaf ya lazima kabla ya kufanya sa'i. Yani huwezi kufanya sa'i kabla ya kufanya tawaf. Hiyo ndio bil ikhtisar, kwa ufupi kabisa, huwezi kufanya sa'i kabla ya kufanya tawaf. Lazima kwanza itangulie tawaf, halafu ndio uje kufanya sa'i. Na kipengele cha mwisho, wayajibu taqdimu alwuqufi ala alhalqi au at-taqsir, vile vile lazima kwanza kitangulie kisimamo, halafu tena ndio uje unyoe au upunguze. Yani huwezi kunyoa kwanza kabla ya kisimamo, wala huwezi kupunguza kwanza nywele kabla ya kisimamo. Lazima kisimamo kitangulie, halafu tena ndo baada ya hapo unaweza ukanyoa. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.